Kuna familia nakwambia, kama zisinge kuwepo hapa duniani, sijui Instagram tungekuwa tunaingia kufanya nini.
E bwana, mtu kujitangaza na kusema kwamba mimi ni shoga mara nyingi nakuaga kazi sana, kwa sababu ni kitu ambacho hakikubariki kwa jamii kubwa ya Watanzania. Naweza nikasema hivyo, jamii ya Watanzania hoa haikubali, japokuwa kuna watu ambao wanapigania haki kama haki zingine, kwamba na wao mashoga wakubarike, watambulike na jamii. Sasa kitu ambacho kimekuwa tofauti kwake Ruben, na yeye amekiri kubishana na mashabiki zake na kusema kwamba ndiyo yeye ana bwana. Kwa hiyo kama ana bwana, kwa hiyo ina maana huyu mtu ni shoga, na anasema hana mwanamke ila ana bwana na anamheshimu, anampenda sana huyo bwanake. Sasa ni vitu ambavyo vimeleta hisia tofauti, na tumeshuhudia watu wengi sana pia ambao tayari wamekubali ushoga na wao wanasema kwamba na wamekiri na wanasema kwamba wana haki na ya kuwa mashoga na kudai haki zao za msingi kupitia serikali. Sasa hili jambo mtazamaji limeibuka mara baada tu ya Ruben ambaye ni mchekeshaji kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo aliweza kuposti picha kadhaa ambazo hizo picha sasa ndo zimeibua utata mkubwa na kuanza kuonyesha au na kuanza kujibishana na mashabiki zake kupitia peji yake hiyo ya Instagram. Katika picha ambazo amezipiga, kama unavyoweza kuzitazama mtazamaji, hebu zitazame hizi picha vizuri kwa umakini wako, alafu utuambie wewe unaelewa nini. Hizi ni picha ambazo zimepigwa na huyu jamaa. Aliweza kuposti mtandaoni akizionyesha hizi picha au na aliweza kuandika neno ambalo lilikuwa tofauti kabisa na mashabiki zake, lakini sasa yeye au mashabiki zake wameweza kuleta mjadala mwingine mbali kabisa na picha ambazo ameziweka kwenye hiyo peji yake. Na kwenye peji yake, picha yake ya kwanza, picha katika hiyo picha, katika hizo picha aliweza kuandika, akaandika caption ambayo ni ya kawaida kabisa mtazamaji, na hiyo caption ambayo aliiweka ndipo sasa hapo watu wengi wakaanza kuleta maneno yao na kuanza kuzungumza yaliyo ya kwao. Aliandika akasema, hata ungekuwa wewe jamani, uende hoteli na usipige hata picha kweli? Alafu akaitagi hiyo hoteli ambayo amekwenda yeye. Sasa baada ya hiyo picha au baada ya hizo picha kuziweka katika peji yake, ndipo mashabiki wakaanza kutiririka na kuanza kuvamia au kumvamia na kumshutumu kwamba kuhusiana na hizo picha au hizo pozi ambazo amezifanya yeye. Sasa kuna mtu wa kwanza ambaye ameweka pozi, akasema hivi, kutokana na hizo picha ambazo wanasema kwamba huyu mtu inawezekana hayuko sawa au ametatuliwa marinda. Sasa yeye mwenyewe Ruben aliweza kujibu hayo mashtaka kama jinsi watu walivyokuwa namuuliza. Mtu wa kwanza ambaye ni Valentina.Musa.39, yani 39, hiyo ndo peji yake au jina la akaunti yake, akasema yani mwanaume unakaa unabedua matako, una marinda kweli, ni huzuni kwa kweli. Na hii kwa kweli ni kauli ambayo yeye mara nyingi huwa anaitumia. Sasa baada ya kuona hilo swali, yeye Ruben akaweza kumjibu huyo mtu akasema hapana sina, yani hapana sina, ina maana marinda hana. Nina mwanaume wangu ananipenda na mimi nampenda, ananiheshimu na mimi namuheshimu. Haya, hilo ni jibu ambalo aliweza kujibu Ruben kupitia huyo mtu. Sasa hiki kitu ambacho alikubali kwamba yeye tayari ni shoga, ina maana na yeye ana mwanaume wake. Kama mtu ana mwanaume wake ambaye anamheshimu na yeye anamheshimu na anampenda, ina maana kwa kifupi wanapendana, ina maana tayari Ruben amekiri ushoga. Na hii kauli iliweza nafikiri ni kitu ambacho moja kwa moja kimekuwa kipya kwa watu, kimekuwa tofauti sana mtazamaji. Alafu kuna mtu mwingine akaweza kumwambia akasema acha pozi za kike, akajibu sitaki. Akimaanisha hataki kufanya kuacha hizo pozi za kike. Alafu kuna mtu mwingine akamuuliza, huyu ni Devota Matuja, akasema pozi gani hizi mtoto wa kiume? Akajibu Ruben, akajibu kwa Devota, akajibu una uhakika gani kama mimi ni wa kiume? Ina maana haeleweki huyu ni mwanaume au ni mwanamke, kwa sababu ukweli anaojua yeye mwenyewe, which means hawezi kujua ni mwanamke au ni mwanaume. Huyo ndo Ruben na majibu yake kupitia watu, kupitia mashosti zake au fans wake ambao wapo nao au yupo amemfollow katika peji yake. Lakini kuna mtu mwingine akaendelea na wakaendelea kusema na kushangaa hizi picha ambazo anazozipiga.
Bwana Ruben. Mtu mwingine akasema mtu mzima, anajiita mtu mzima _TZ, mwanao unabinua back, yani ushimia jinsi alivyokaa mapozi, watu wengi wanashangaa. Na kuna jamaa mwingine anayekwenda kwa jina la Kigogo _mstafu akasema da, alafu akaweka na kimoji kama vile cha kutamani na mate anamtoka, akasema umejibinua shetani, mbona anataka kunishauri ujinga. Hayo ni baadhi ya mashabiki zake ambao wameweza kushangaa na hizo pozi zake ambazo amezifanya huyu jamaa, na yeye akaona ni kawaida na ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo hakutaka kabisa kuwabishia na kwamba yeye sio shoga, yeye sio kwamba hana bwana. Aliweza kukiri kabisa kwamba ndio nina bwana au nina mwanaume ambaye ninampenda na yeye ananipenda, na akajibu kabisa kwa ujasiri akisema kwamba yeye hana marinda. Kwa hiyo ndivyo ilivyo kwake Ruben. Sasa kwa hiki ambacho kinaendelea, yawezekana ni kuwajibu tu vibaya mashabiki zake, na pengine imekuwa tu ni kawaida kwa sababu huyu jamaa anachekesha na huenda amewajibu katika mfumo wa comedy na wenyewe, ili tu asiendelee kubishana nao, kwa sababu unaambiwa mjinga, endelea kumfanyia ujinga akikiona wewe mjinga. Yani fanya ujinga ambao anahisi wewe unamfanyia ujinga ili aendelee kukuona wewe mjinga, kumbe uko sawa na wewe ndio unayemshangaa au unamuona wa ajabu. Mtazamaji, hivyo ndivyo ilivyo kwa Ruben na majibu yake hayo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Wewe kwako mtazamaji, vipi maoni yako kuhusiana na huyu kaka na jinsi ilivyo na hiki kinachoendelea juu yake kuhusiana na hii skendo ya ushoga na majibu ambayo anayatoa kwa mashabiki zake? Toa maoni yako kwenye comment na sisi tuweze kujua ni nini kinachoendelea. Hakika ni kitu ambacho si cha kawaida sana kwa maisha ya Kiafrika au ya kibongobongo, kwa sababu watu wengi ushoga hawaukubali, japo mashoga wapo. Hatukatai kwamba mashoga hawapo, mashoga wapo, lakini mtu kujikubali kwamba ndio mimi ni shoga, hiyo ndio inakuwa changamoto kubwa. Na huyu jamaa na hii staili yake anazopigaga picha ndicho kinachowachanganya wengi. Mtazamaji, toa maoni yako, langu jina Msadat, asante, bye bye.
Ni kuna familia nakwambia kama zisinge kuwepo hapa duniani, sijui Instagram tungekuwa tunaingia kufanya nini. Nakwambia wengine tungekosa cha kuongea huku Instagram, kungepoa, kungepoa nakwambia. Haya sasa kesho tena mtasikia Aristote Nyange, Baba Levo Nyange. Haya. Kumbe nani Nasibu huko alikuwa anakaa kiunyonge, anakaa kiunyonge, kumbe ndugu zake wengi tuko huku. Mimi mwenyewe nimeshangaa. Mimi muda mrefu nani Bisandra alikuwa hasemi tu. Mimi naitwa Hakika Nyange, Hakika Ruben Nyange toka muda mrefu. Sema basi tu Nyange nilikuwa naona si mind kinyama vile, lakini Nyange is my blood. Na kuna ndugu zake wengi tu wako huku, kuna ndugu zake wengi tu wako huku. Nasibu achangamke, aje atuchukue ndugu zake, tuna upendo. Kuna akina Monica Nyange wako huku, Stefania Nyange yuko huku, Florian Fulo Nyange yuko huku. Acha kabisa, acha kabisa. Nakwambia ulimwengu una mambo huu, utakuja kukimbia. Dunia isimame, nakwambia nilambe glucose kwanza. Hey, Nyange tena imetokea wapi tena jamani? Lakini hatujajua sasa. La yawezekana kabisa na Diana Nyange tena ni ndugu yetu. Kwa tupo huku akina Konjeta Nyangema, akina Nyangema nao watakuwa ni ndugu zetu, but we are happy that now we know. Saa hizi kinachoendelea nafikiri ni kuwasiliana na, nataka niwasiliane na Rajabu, tumchukue sasa mzee yule sasa tumtunze mzee wetu. Tumtunze yule mzee nakwambia. Saa hizi ndo pa kujichukulia tunzo kwa yule mzee tokae naye kwa kweli. Acha akina Nyange waendelee, let them Nyange to be Nyangema kwa kweli kabisa. To our side we are happy, we are happy, we are happy. Nakwambia saa hizi, nakwambia hata kina Kalima Story Nyange, sijui Maimasa Nyange, sijui nani Nyange. Naomba umtagi na we Nyange yoyote hapa. Nyange. Haki ya kweli, let them be happy.